Marioo ameamua kumwingiza Paula studio, and of course ni kitu ambacho kimekuja kuwashangaza watu wengi pia. Mimi mwenyewe nilikuwa sitarajii kuona kama Paula atakuja kuingia studio na akatoa ngoma. And of course kupitia ukurasa wake wa Instagram Marioo amefunguka na amesema kwamba big announcement, tutegemee kazi mpya kutoka kwake na Paula Kajala. Lakini inatakiwa kutambua kwamba Paula ni moja kati ya watu ambao wanatokea kwenye familia ya music. Namzungumzia baba yake P Funk Majani, ni mtu ambaye amefanya kazi kubwa sana kwenye muziki wetu wa Bongo, nazungumzia Bongo Flava pamoja na hip hop, ameiheshimisha kwa aina yake, na yeye ni producer. So labda inawezekana kipindi hiko Paula hadi alishawahi kuingia studio na akaanza hata kurekodi kutia yale mavoko na vitu kama hivyo, lakini Paula katika maisha yake hajawahi kuonekana kutoa ngoma wala kuhusiana na mambo ya music, labda kuimba na vitu kama hivyo. So ni kitu ambacho kimekuja kuwashangaza watu wengi sana, na hii video ambayo Marioo ameposti akiwa studio kwa Kimambo, na Kimambo pia akisupport kitu ambacho anataka kukifanya Marioo kuimba ngoma na Paula, na amesema tutegemee muda wowote kutoka kwa kazi hiyo mpya, yani ngoma mpya ya Marioo pamoja na Paula. Nataka uangalie tu hii video ambayo Marioo anazungumza hapo, na amejaribu kuweka utani kwa Harmonize hapo, amekohoa fulani hivi, iko kikohoa ambacho anapenda kukikohoa Harmonize sana sana yani. Nataka uangalie hii video then turudi hapo tuendelee kuchambua muziki wa Marioo. Mbona kama kuna namna ambavyo kuna sehemu ambayo anataka kuelekea ambayo mashabiki zake hawaitaki. Yani ni kweli Paula atoe ngoma na Marioo? Check hiyo video hiyo hapo.
Big announcement. Yao yao. Tegemea collab muda wote na msanii. Msanii wangu niko na studio. Kimambo on the beat.
Msanii inabidi arudie ile vocal ya chini ile backing.
Yo, sasa huyo ni Marioo ambaye amefunguka hapo, and of course iko kitu mimi nataka tukizungumzie tu hapa, yani Paula kwanza kuimba na Marioo level yake ambayo anayo kutoa ngoma na Paula ni kitu ambacho kinashangaza zaidi, lakini inawezekana kukawa kuna ukweli ndani yake. Nataka nikurudishe hapa tu ambapo Marioo amekuja kuonekana kutoa ngoma mbili. Nazungumzia ile ngoma yake ya Lonely, lakini pia ngoma yake ya Tomorrow, ambapo video zote mbili video vixen alikuwa ni mtu mmoja, ni Paula. So Marioo design fulani hivi anaonekana kama amedata sana kwenye mahusiano na bebe wake Paula, na ni kitu ambacho watu wengi sana wanasema kwamba Marioo muziki wake unaelekea wapi. So kitendo cha kuweza kumweka Paula kwenye video mbili kama video vixen, and of course hiyo imetokana na mapenzi ambayo wanayo. Labda Marioo ameingiza mapenzi zaidi kwenye kazi tofauti na muziki ambao watu wengi sana wanatarajia kuona kwa Marioo, na sasa hivi mpaka anakuja kutujuza hapo kwamba anataka kutoa ngoma na Paula, ngoma mpya kabisa. So Paula mwenyewe kwa upande wake iko vipi? Kwa Paula yeye nadhani iko sawa tu, cause yeye ni mtu ambaye anapenda sana kwenda kwenye mitandao ya kijamii. So kutoa ngoma kwake ni kitu ambacho kitakuwa kimekuwa favorite kwa watu wengi sana, lakini mimi sidhani kama Paula ana uwezo wa kuimba, cause tujai kumuona kwenye tukio lote la ngoma, labda akitoa ngoma au akifanya challenge tu ya kuimba. Yeye kama yeye mara nyingi sana waga anacheza zile challenge ambazo zinakuwa nyimbo ishaimbwa tayari, yeye mwenyewe sijai kumuona anafanya hicho kitu cha kuimba. Lakini kwa upande wa Marioo, kwa level yake na aina ya jina lake lilivyo, of course kuimba na Paula ni kitu ambacho kitakata na kitawakata mashabiki wengi sana, kwa hiyo tunategemea kuona kazi nyingi sana kwa Marioo zikitoka. Lakini pia muziki wa Marioo upo tofauti kidogo. Tumezoea kumuona Marioo ni mtu ambaye apoi, yani Marioo ni mtu ambaye anapenda sana kutoa ngoma back to back, lakini sasa hivi ni kama miezi miwili hivi au mitatu imepita Marioo hajaachia ngoma yoyote ile toka mahusiano yake na Paula yameanza kuwa public na vitu kama hivyo. So anaonekana kudeal sana na Paula, muda mwingi sana akiutumia na Paula. Marioo sasa hivi hatumuone akiposti video akiwa studio kama zamani ambavyo Marioo tulikuwa tunamuona ni hustler, anafanya kazi za muziki na muda wote yupo studio, lakini pia ukaribu na washikaji wengine, masuperstar wengine hao hapa ambao wanafanya music. Sasa hivi Marioo haonekani na hao mastaa muda mwingi sana anaotumia akiwa na Paula Kajala. So ni kitu ambacho kinawakata pia watu wengi wakizungumza ni kitu gani ambacho Marioo anakifanya kuwa na Paula muda wote, washikaji wake ambao alikuwa nao design fulani hivi kama anawakataa. So Marioo ndo kama anaelekea huko, lakini pia inawezekana labda ikawa ni kitu ambacho kinaweza kikampush Marioo kwenye muziki wake. Ndio ambao kwamba wasanii wengi sana wa Bongo wanapenda kiki, wafanye kitu ili kiende. So labda kutoa ngoma na Paula inawezekana akaja kuboost vitu fulani hivi vikaenda. Huyo ni Marioo ambaye anawachanganya watu wengi sana, ambaye amefunguka hapo, anataka kutoa ngoma na Paula na muda wote hiyo ngoma itatoka. What your comment kuhusiana na hiyo issue ya Marioo ambaye amefunguka kutaka kutoa ngoma na Paula Kajala? Man, inatakiwa kutambua kwamba Paula ni mmoja kati ya watu ambao wanatokea kwenye familia ya music. Namzungumzia baba yake P Funk Majani, ni mtu ambaye amefanya kazi kubwa sana kwenye muziki wetu wa Bongo. Nazungumzia Bongo Flava pamoja na hip hop, ameiheshimisha kwa aina yake, na yeye ni producer. So labda inawezekana kipindi hiko Paula hadi alishawahi kuingia studio na akaanza hata kurekodi kutia yale mavoko na vitu kama hivyo, lakini Paula katika maisha yake hajawahi kuonekana kutoa ngoma wala kuhusiana na mambo ya music, labda kuimba na vitu kama hivyo. So ni kitu ambacho kimekuja kuwashangaza watu wengi sana, na hii video ambayo Marioo ameposti akiwa studio kwa Kimambo, na Kimambo pia akisupport kitu ambacho anataka kukifanya Marioo kuimba ngoma na Paula, na amesema tutegemee muda wowote kutoka kwa kazi hiyo mpya, yani ngoma mpya ya Marioo pamoja na Paula. Nataka uangalie tu hii video ambayo Marioo anazungumza hapo, na amejaribu kuweka utani kwa Harmonize hapo, amekohoa fulani hivi, iko kikohoa ambacho anapenda kukikohoa Harmonize sana sana yani. Nataka uangalie hii video then turudi hapo tuendelee kuchambua muziki wa Marioo. Mbona kama kuna namna ambavyo kuna sehemu ambayo anataka kuelekea ambayo mashabiki zake hawaitaki. Yani ni kweli Paula atoe ngoma na Marioo, Paula anaanza kuimba, just imagine. Noma sana. Unaweza kuniandikia comment yako hapo then tukaweza kwenda sawa, and of course make sure una subscribe na turn on alama notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.
Big announcement. Yao yao. Tegemea collab muda wote na msanii. Msanii wangu niko naye studio. Kimambo on the beat.
Msanii inabidi arudie ile vocal ya chini ile backing.